Vya sadaka, mtu alete sadaka inayotokana na mapato yake ili aungane na Mungu. Kuna watu wanaongea? Haleluya. Haleluya. Kwa hivi vitu viliendelea. Sasa baada ya kuja kwa Yesu Kristo, kitu ambacho tulianza nacho baada ya kuja kwa Yesu Kristo, mtu yoyote sikudanganya. Nilikuta kuna kijana mmoja ametokea Karagwe, na wengine wanamjua jina, hata kabidi nisimtaje kwa sababu jina lake linajulikana. Ni mwimbaji, lakini pia sijajua kama ni mhubiri au ameingilia tu sekta ya kuhubiri, ila alikwenda kule Mwanza baada ya kutoka Karagwe, na alipofika kule Mwanza akaanza kuwafundisha watu mafundisho haya, kuambia ili tukufanyie maombi ya ukombozi itabidi ulete mnyama, maana yake ulete mbuzi sawa sawa na kosa lako. Unaweza kuleta mbuzi au kondoo, tunamchinja, alafu damu yake ninakupaka, alafu kisha nakufanyia maombi ya kufunguliwa. Huu nao ni uchawi tu kama uchawi mwingine. Haleluya. Huo nao ni uchawi tu kama uchawi ambao hujasajiliwa, kama uchawi wa kutumia mafuta, uchawi wa kutumia maji, uchawi wa kutumia udongo. Unaweza ukaingizwa tu kanisani na ukawa hujasajiliwa. Matumizi ya damu, Agano Jipya, hatuna mnyama tena. Walioelewa hivyo waseme amina. Amen. Agano Jipya bado tunatumia mnyama. Manake Yesu alikuja kutembea basi duniani. Damu ya Yesu imeshakuja kufika, hatuna habari tena ya mambo haya. Amina ni watu wawili na nusu. Nasema nguvu ya damu ya Yesu inatosha kuondoa dhambi na laana na mikosi. Hatutumii damu ya wanyama tena. Nasema hatuna matumizi ya damu ya wanyama tena. Damu ya wanyama imwagwe ardhini. Sisi tule nyama tu, lakini sio nyama iliyotumike kumkomboa mtu. Amuna wa amina. Amuna wa amina. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nakupa tafsiri hiyo ya madhabahu Kiebrania na Kiyunani. Nije tafsiri ya madhabahu Kiafrika na matumizi yaliyokuwa yanatumika Kiasia. Matumizi ya madhabahu au uelekeo wa madhabahu. Madhabahu za Kiafrika zimejengwa kwenye tafsiri tu ya mahali ambapo mtu amepachagua kwa ajili ya ibada za kimila, desturi na matambiko. Mahali walipopachagua panaweza kuwa ni makaburi ya kifamilia, wakawa wanafanya ibada hapo, ni madhabahu yao. Wengine ni chini ya miti mikubwa, ni ibada zinafanyikia hapo. Wengine kwenye mapango, wengine kwenye milima, wengine njia panda, wengine kwenye kona ya nyumba, wengine wanaweza kuifanyia popote, ila mradi ni mahali tu. Kwa naweza kusema tafsiri ya Kiafrika Afrika, basi tunasema tafsiri ya madhabahu ni mahali ambapo pamechaguliwa maalum kwa ajili ya kufanyia ibada. Inaweza kuwa popote pale. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kumbukumbu la Torati
Sura ya 12
12 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Mstari wa kwanza hadi wa 7 anasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Ndiyo. Uimiliki siku zote. Mwambie jirani yako kwanza neno hili, mwambie hizi ndizo hukumu. Nataka watu wanaoongea sema hizi ndizo hukumu na amri alizokupa Bwana.
Hizi ndizo hukumu na amri Tupa Bwana.
Mwambie mwaka mpya tulikuwa tunaondoa wanaokaa mbele yetu ili kuzuia kumiliki.
Mpya tulikuwa tunaondoa wanaokaa mbele ili kuzuia.
Mwambie sasa hapa tunajifunza hukumu na sheria za kuwaondoa
Hapa na sheria za kuwaondoa
Usimiliki.
Wewe
Mwambie jirani leo tunajifunza kanuni na sheria na hukumu zinazofanya kazi juu ya vizuizi vya watu wanaozuia usimiliki.
najifunza na sheria na hukumu zinazofanya kazi juu ya watu wanaozuia msimiliki.
Hivi amina hiyo kweli na afya? Wangapi wako tayari baada ya kujifunza vizuizi hivyo viondoke? Nasema wangapi wako tayari vizuizi hivyo waweke sheria mpya? Wangapi wako tayari kuweka hukumu mpya juu ya mawakala wanaozuia? Endelea kusoma.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki.
Kama uko kwenye ofisi yoyote na utajifunza leo sheria za kwenda baada ya kumaliza mafundisho haya, kwenda namna ya kwenda kumiliki ile ofisi. Kama unafikiri tu utaenda uanze kupindua tu vitu vya watu, watakufunga. Lakini kuna sheria na kanuni unaweza ukajifunza na ukaenda ukapindua na mtu asijue nani amepindua. Amina yako naanza kuelewa kwa mbali, bado ipo kiwango cha kijiji. Kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria, kuna mbinu, kuna kanuni, na vitu hivi havitakiwi unavamia ofisi tu. Unasema kupindua, unafika unapindua tu vitu vya watu. Mwenye ofisi anakuja anakuta vitabu vipo kule, meza ipo huko, unasema nilikuwa kwenye maombi napindua. Huo ni ushamba nao kama ushamba mwingine. Endelea. Vunjeni kabisa mahali walipokuwa wanaabudu. Kwa hiyo kuna mahali wanapofanyaje? Wanapoabudu panatakiwa kufanyaje?
Pavunjwe
Pavunjwe.
juu ya milima mirefu
Sasa hapa ndipo anatupa picha ya kwamba kumbe kuna watu wanaweza kuwa wanaabudu juu ya milima. Wanafanya kazi ofisini lakini ibada zao ziko juu ya milima.
na juu ya vilima
Lakini wengine vilima, kuna milima na vilima. Vilima ni vidogo, milima ni mikubwa. Kwa mfano hapa tuko juu ya kilima, huwezi kusema tuko juu ya mlima, na ukiona Kilimanjaro utasema ni nini? Huu hata kwenye hesabu ya milima huko ni kilima. Amen. Na vingine unavyoviona wewe unaweza kusema ule ni mlima, mingine ni minuko. Mwambie jirani kuna minuko, kuna vilima na kuna milima.
na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Kwa taarifa yako, kila kijiji kuna mti mmoja unaweza kuwa mkubwa sana na haruhusiwi kukatwa. Huo huwa ni madhabahu ya watu. Kama uelewe, ukipita pale Dodoma kabla hujafika Nane Nane, ukitoka wapi? Sijui kama kuna wenyeji. Kuna wenyeji wa Dodoma kweli hapo? Kuna wenyeji wa Dodoma? Afadhali hawapo. Ukikaribia Nane Nane kuna mti uko pembeni tu ya barabara. Ule mti wakati wa utengenezaji wa barabara kuu kabisa ya lami walikuwa wanaukata, yani unaukata kabisa, unalala, asubuhi wanakuta umesimama. Jioni wanaukata, asubuhi umesimama. Nakwambia hivi, uko pembeni mwa barabara, lami imepita hapo hapo pembeni, na ni barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam. Ule mti mpaka leo waombaji wameenda wanauzunguka, wakiomba wengine wanarudi wanauma. Natamani leo ujifunze juu ya madhabahu. Sijui ukaparamia madhabahu kama afya yako haitoshi ya kimadhabahu. Na lazima unapovunja madhabahu uwe na nguvu ya madhabahu. Ngoja nirudie. Unaposhughulika na madhabahu uwe na nguvu ya madhabahu. Kuna madhabahu inayoweza kukubeba ili ukavunje madhabahu. Ila madhabahu ya kwako kama ni ndogo, unaenda kuivunja ni kubwa, unaenda kuvunjika wewe. Endelea kusoma. Wataelewa leo.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao,
Bomoa mpaka nguzo zao.
na maashera yao yateketezeni kwa moto.
Nikiuliza maashera, nimekuta tafsiri nyingi za maashera. Mwingine ukiuliza maashera anasema ni manguo, mwingine anasema ni mti, lakini neno ashera ni neno la Kiebrania. Ashera huwa ni mungu wa kike, Baali ni mungu wa kiume. Kwa Ashera ni mungu mke.
Ashera yakiwa mengi yanaitwa mashistoleth. Mashistoleth yakiwa mengi. Hii kwa wale ambao hasa kama kule Usukumani, na sijajua madhabahu za huku kule Wasukuma wanaita masamvu kule, wanakuwa wanajenga kajumba kakubwa na kajumba kadogo. Kale kadogo ni kakike, alafu kaka kubwa ni kakiume.